Habari za usiku mabibi na mabwana, mmechoka, mmelewa au nini? Mambo vipi? Hawa watoto wa Dar es Salaam, watoto wapi? Mambo vipi? Huku mambo vipi? Kwa kipekee niwashukuru sana kwa wote kufika. Ilikuwa siku ngumu kidogo kwangu mimi kwa sababu nilikuwa natakiwa nifike kama sio tu msanii lakini nije kama mkurugenzi pia, ilikuwa tabu sana. Sasa ukiangalia sehemu ilivyokaa imekaa ku vibe na unyamwezi na nini, sasa inabidi ubalance vitu vyote kwa pamoja. Niseme na nikiri, ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu mimi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika, tumekuta kuna upendo mkubwa, kuna watu mbalimbali, waandishi, wasanii, tuseme tasnia na nchi nzima iko hapa. Lakini licha ya yote, nizungumze kutoka mwani mwangu, nimefurahi sana kumuona mwenyekiti wa vijana wote nchini hapa kutoka CCM, kakaangu Kawaida pale. Anapokuwepo Kawaida kama mwenyekiti wa vijana wote kutoka Chama cha Mapinduzi, manake kwamba vijana wote tuko salama, kwa maana kwamba serikali inaunga mkono tunachokifanya. Na mimi nimpongeze sana, najua na majukumu mazito, lakini kwa kuweza tu kuja leo kakaangu Kawaida nakushukuru sana. Karibu sana, na nilikushukuru hapo, nikasema sitaishia kukushukuru hapo, tutakushukuru kote. Hii tafsiri yake ni kwamba chama na serikali natuunga mkono, na mimi nashukuru sana. Na bibi na mabwana, ukiangalia hii sehemu leo imejawa na tasnia nzima. Yaani akitokea Vietnam akipiga bomu hapa, maana yake tasnia muziki bongo ndio imekushna hiyo wenyewe wanasema. Lakini watu wote wamefika hapa kwa sababu ya upendo. Hii inaonyesha ni kiasi gani wasanii wa Tanzania tunapendana, lakini kwa wingi wa vyombo vya habari vilivyokuwepo hapa inaonyesha kwamba Watanzania tunashirikiana. Vyombo vya habari vinashirikiana. Na niwapongeze na kuambia kwamba kazi kubwa mnaoifanya inasaidia sana muziki wetu kufika mbali zaidi. Sitaki kusema ni kazi ya wanamuziki tu, lakini inatokana na waandishi wa habari ambao mmekuwa mkipushi sana ngoma zetu. Kadri siku zinazidi kwenda, muziki wetu unazidi kufika mbali sana, na nawashukuru sana. Siku ya leo tumewaita hapa kwa sababu ya uzinduzi wa jambo moja ambalo kwangu mimi la uthamani sana, la umuhimu sana, kwa sababu linagusa maisha ya watu wengi sana. Linagusa wanamuziki, linagusa tasnia ya habari, inagusa wafanyabiashara, inagusa utalii, inagusa maisha ya Mtanzania, lakini pia kuinspire kama sisi wa Afrika kwamba kila kitu kinawezekana tukiungana, tukiwa pamoja. Ladies and gentlemen, kama mtaniruhusu, taomba niwaambie rasmi kwamba usiku wa leo tumewalika kuzindua msimu wetu mwingine wa Wasafi Festival. Unajua vyombo vya habari au wasanii wana nafasi kubwa sana ya kuonesha makubwa yanayofanywa na nchi. Sisi tupata bahati ya kuonesha watu makubwa yanayofanywa na rais wetu, makubwa yanayofanywa na serikali hii ya awamu ya sita, na tunaamini kwamba ule ulikuwa ni mwanzo na mwaka huu tutaonesha kwa ukubwa zaidi. Na kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia Wasafi Festival mwaka jana, kwenye kila mkoa tulizunguka katika miradi mbalimbali kuonesha. Tulipata nafasi ya kufanya midahalo na wahusika au watendaji wa taasisi mbalimbali za serikali. Tulikuwa tunazungumza na TANESCO wakati mwingine, watu wa huduma ya maji, watu wa huduma mbalimbali, tulikuwa tunafanya nao midahalo na Good Morning pale, kukutana na wananchi, kuelezea kama kuna kero, kuna jambo gani. Of which ilikuwa inasaidia sana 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 kutoa mitimanyongo ya watu, au pengine mtu akiwa haelewi kitu kufafanuliwa, kwa sababu rais wetu anafanya vitu vingi sana, lakini kwa bahati mbaya nchi ni kubwa, lazima tukubaliane nayo. Yaani ukisema kila siku yazunguke kuonesha nimefanya hichi na hichi, pengine inawezekana isiwe rahisi. Lakini sisi kama Watanzania, sisi kama vijana, ni wajibu wetu kuonesha amefanya hiki na hiki na hiki.
Amefanya hili na lile, na watu mwaka huu pia itakuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo tunavifanya. Na binafsi nimemwomba sana kakaangu kawaida kumwambia kwamba tunaomba utusaidie tupate bahati ya kuwa na watu kutoka kwenye chama, watu kutoka katika idara sahihi, idara muhimu ya kila mkoa, tunaenda kuonesha mambo ambayo yamefanyika na mama yetu. Ndio. Ndugu zangu, mimi sio mwanasiasa na sina mpango wa kuwa mwanasiasa, lakini sipendi unafiki. Yaani kwenye unafiki mimi nakaa kushoto. Na mimi ni miongoni mwa waumini au fan au shabiki mkubwa wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo anayofanya. Kwanza kabisa ndio rais wetu wa kwanza kumpata ambaye yeye ni mwanamke. Na mimi binafsi sikubahatika kulelewa na baba, nimelelewa na mama yangu tu peke yake. Kahangaika na mimi, kasota na mimi, mpaka leo nimesimama hapa kama mkurugenzi wa mataasisi mbalimbali. Hivyo naamini katika wanawake na waheshimu wanawake, na naamini kabisa kama mwanamke ana uwezo wa kufanya jambo. Sasa sisi kama watoto, naamini huko kuna watoto wengi ambao kwa bahati nzuri au pengine mbaya hakubahatika kulelewa na kina baba, lakini sisi wote tunaamini, tunajua namna mama zetu wanatupigania, wanatupambania, wanatulingania, wanatukingia vifua. Wote tunajua humo. Sisi wanamuziki tukiimba kitu kikigusa mama tu, kila mtu iti. Ndipo za kiimba hapa kipindi nyimbo yake nani kama mama, watu wote wananyanyuka. Haikuja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya namna wakina mama wana moyo wa kujitoa kwa watoto wao. Wakati mwingine paka wanalaumiwa, wanaonekana kama unamwendekeza. Lakini hiyo ni moyo special ambao sisi wanaume kwa bahati mbaya tujajaliwa, si wakali. Sasa anapokuwa kiongozi mama, nakuwa na imani zaidi kwa sababu najua ana huruma ndani yake. Sometimes anasema mama mkali, anajua tulee vipi, anajua tuongoze vipi. Kwa naamini katika rais wetu, nampongeza. Lakini sisi kama vijana, especially huko kuna watu, mimi sio Gen Z, tadanganya. Sio niko kundi la millennium huko. Lakini sisi kama nyinyi kama Gen Z, lazima tuoneshe mambo ambayo anafanya mama. Atafanya vitu vingi, lakini ukikaa kimya utasipoonyesha na wewe kujiunga katika kundi la watu wa kuonekana hajafanya vitu, au sasa kwa unafiki. So Wasafi Festival tusiende kushoto wala kulia, itakuwa ni platform ambayo kila mkoa tunaoenda tutaonyesha mazuri aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan, tutaonyesha mambo yanayofanya serikali. Na kama mnavyofuatilia chombo chetu, sema ambao kumepindishwa, tutasema hapa kumepindishwa, nadhani mnaona kwenye chombo. Wakati mwingine akina Oscar na kwa wakali kweli kweli, kina Kitenge asubuhi na Kitenge mtanifungisha chombo hicho. Oscar anaweza kaja anapiga direct na Oscar, ndugu yangu, anataka chombo kifungwe. Lakini na wasifu kama chombo namna ambayo wanasimama kwenye ukweli. Tutaendelea kusimama kwenye ukweli na Wasafi Festival itakuwa ni moja ya platform hizo. Lakini ukiacha hivyo, Wasafi Festival mwaka huu imebarikiwa kuwa ni platform ambayo inatazamwa sio tu na Waafrika peke yake, lakini na dunia nzima in general, kwa makubwa ambayo yamekuwa yakifanywa na wanamuziki wetu. Na kwa hiyo niwapongeze sana wanamuziki, lakini nipongeze vyombo vya habari kwa makubwa waliokuwa wakiyafanya, imepelekea sasa dunia nzima inatazama. Nimpongeze pia ndugu yangu Juma Jux kwa anachokifanya kwa Nigeria. Wa Nigeria wanatazama sana Tanzania sasa hivi. Anatupambania ni kinamna yake. Sasa Wasafi Festival ni platform sio tu ya Tanzania, lakini inatazamwa na Afrika na ulimwengu mzima. Ina maana kila atayebahatika kushiriki, atakayekanyaga jukwaa lile, na muhakikishia kwamba anatazamwa na dunia nzima. So wito wangu kwa wasanii ambao kikweli wengi wamejitokeza hapa, tuhakikishe kwamba kama tulivyofanya mwaka jana tuongeze zaidi ya, kwa sababu ya kuendelea kuweka heshima katika tasnia yetu. Na ukiangalia mwaka jana nchi mbalimbali, ndugu zetu wa Kenya na sehemu tofauti, Walikuwa wanajadili sana kuhusiana na show zetu, watu wanavyofanya na nini. Binafsi mimi wanatumia zile show nikipost kwenye mtandao pale, kuna comments za rafiki zangu wa Kimarekani za wapi, zanipa heshima kweli kweli. Kwa hiyo mwaka huu tutumie zaidi platform ile kuongeza heshima kwenye tasnia, kuonesha vipaji. Lakini ukiacha hivyo, pia mwaka huu tumepanga kwenye kila mkoa unaoenda, isiyo tu Wasafi Festival inapita tu, lazima ione ni namna gani watu wa kwenye mkoa husika tunawashika mkono kama vijana wenye vipaji. Kwa hiyo ndugu zangu, mabibi na mabwana, niwakaribishe rasmi katika msimu mpya wa Wasafi Festival 2024, na niwaahidi kwamba mwaka huu slogan tunasema na mtamungu barani. Pesa nataka kuniambia, niambie ndugu yangu. Kuna kitu cha kusema sasa nachanganya. Nimeambiwa kwamba slogan nisiseme sasa hivi, wamesema wapange sherehe nyingine ya kutambulisha slogan. Mnapokuwa na event lazima muwe na kashda. Haiwezekani tu mmemaliza kila kitu leo, haiwezekani. Yaani watu wanataka heka heka. Ukiangalia hapa ndani kuna ma celebrities tofauti, umeona kakaangu Dube pale, na dada zangu na kaka zangu kutoka upande wa sanaa, vya kutoka serikalini, vya mavazi. Yaani haya mambo yanataka kashda na heka heka, kusumbuana. Watu wanakuja huku wamevaa, nilikuwa nasikitika pale ambapo nimevalishwa mavazi kama kikurugenzi. Watu wamekuja wameweka kweli kweli, mshikaji wangu nimeonekana kituko siku ya leo. Nimevalisha koti na majinzi naonekana sijui. Yaani niwaambie nimeumia sana. Nimeumia kwa kweli, lakini kwa sababu kuna kaka yangu hapa kawaida siwezi kuja nimempokea nimekula makepu manini, haiwezekani. Eti macheni meno, haiwezekani. Lakini niwaambie kuwa tuna documentary hapa tutaonyesha Wasafi Festival ilivyotoka. Lakini kabla ya kwenda mbali, kama mtaniruhusu, naomba nimuite kakaangu kawaida. Huyu ni mwenyekiti wa vijana kutoka Chama cha Mapinduzi. Naposema Chama cha Mapinduzi, nazungumza chama tawala. Ehe, na kijana kweli kweli, na ana ushamba Mnyamwezi.